Ulimwengu unaadhimisha siku ya uavyaji mimba salama juma lijalo, huku shinikizo likiwa namna ya kupata huduma hizi kama haki za wanawake. Hapa nchini Kenya, hata hivyo, mdahalo umeendelea kuhusiana na uavyaji mimba, huku wakereketwa wa haki za uzazi wakisherehekea uamuzi uliozuia kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa wanaotoa huduma hizi. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu kwenye makala yetu maalum, haya huenda yakatatizwa baada ya wataalamu wa Kikristo kuelekea mahakamani kupinga uamuzi huu.
Katika kijiji kimoja eneo bunge la Ganze, barabara hii mbovu inatupeleka katika nyumba ya familia iliyo kwenye darubini kufuatia uamuzi wa haki ya kupata huduma za kuavya mimba kwa mwathiriwa na wahudumu wa afya. PAK kama alivyotambuliwa kwenye kesi mahakamani, sasa ana miaka 19 na amemaliza shule ya upili. Lakini miaka miwili iliyopita, safari yake ya kupata elimu nusra isitishwe alipopata ujauzito akiwa kidato cha pili.
Kwa 2019 mwezi wa 9 nilikuwa mjamzito miezi 2,
Familia yake haijiwezi na mzigo wa elimu ukawa ni wa nduguye mkubwa. Lakini wakati huo alishikwa na hofu na uoga endapo nduguye angejua.
hata kuendeleza kusoma kwa sababu brother yangu angejua kama nilikuwa mjamzito angenifukuza hapa nyumbani, akasema niende kaangalie mahali pa kukaa. Ndio nikaamua kuafya.
Huu ulikuwa mwanzo wa hali ambayo huenda ingekatiza maisha ya PAK.
Nilipogundua kuwa niko na ujauzito, niliamua kutafuta ushauri kwa marafiki. Sasa akaniambia na dawa kutumia hiyo mimba itatoka. Ingekuwa brother yangu angejua kama niko mjamzito, angeniambia niondoke hapa nyumbani nitafute mahali pa kukaa, na sikutaka iwe hivyo. Ndio nikatumia kama iwe kama siri asijue.
Binti huyu alikunywa dawa alizopewa na rafikize na hapa ndiyo mambo yakazidi kwenda mrama.
Sasa nilipotumia usiku wake ndo nikaanza kuhisi uchungu, nikaanza kubleed na sikutaka mtu aje hapa nyumbani. Sikuambia hata mzazi, nikatoka tayari mpaka hosi ndio kwenda mwelezea daktari.
Wazazi wake hawakufahamu hatari iliyokuwa ikiendelea kwa binti yao hadi siku mbili baadaye.
Kulikuwa kuna hofu kubwa sana. Make mi sikuwa najua, nilimkuta tu pale hospitali. Nilipofanya gundua na jirani, nakwambia nimaliza siku 2 hapa nyumbani, simjui aliko. Kumbe yeye alikwenda huko kwa Chamalo kwenda kutoa hiyo mimba. Tukaja tukaambiwa na jirani tu, tukaenda huko kwa jirani.
Salim Ismail Mohamed ni afisa wa afya aliyesajiliwa, wakati huo akihudumu katika kituo karibu na nyumbani kwa kina PAK. Alikuwa kazini siku hiyo.
I received a patient who had pregnancy complications. So I treated her like any other patient that is treated in the facility. So after examination, investigations, and thorough examination, we found that she had lost her pregnancy and she was bleeding and she was in pain. So we admitted her.
Maafisa wa usalama wakamtia mbaroni mwathiriwa na afisa huyo wa afya. Baadaye kesi ikamwandama Salim na PAK akazuiliwa kwenye mahakama ya watoto.
We stayed there for a day or two. Then we are arraigned in court, whereby I was charged. We are charged separately I was charged for giving the service, and my patient was charged for procuring abortion.
Wakipinga hatua ya serikali ya kuwakamata na kuwashtaki wawili hao kwenye uamuzi uliotolewa mapema mwaka huu. Ni uamuzi ambao umegeuza mdahalo wa nafasi ya uavyaji mimba na huduma za baadaye nchini Kenya. Shirika lisilo la kiserikali la Center for Reproductive Rights lililowasilisha kesi mahakamani likitaja uamuzi kuwa ushindi mkubwa.
To the Constitution and to facilitate women and girls to access abortion as prescribed in the Constitution without unnecessary limitations, without unnecessary restrictions. The court also declared that the communication Between a provider and the patient is privileged and protected in law and cannot be forcefully accessed and can also not be used to charge a provider or a patient for any criminal offense.
Hata hivyo, kundi la wataalamu wa Kikristo nchini limepinga uamuzi. Charles Kanjama ni wakili wao.
The main idea of the Malindi court judgment was to say that there is a right to abortion. And those are words that have not been used in any Kenyan law before the Malindi decision. So it basically meant that there is a right to kill the unborn child. This was the implication of the Malindi judgment.
Uavyaji mimba usio salama nchini umetajwa kusababisha vifo vya watu 2600 kila mwaka, hii ikiandikisha vifo 7 kila siku, haswa kwa jamii za wasiojiweza kama PAK. Wataalamu wa Kikristo wana matumaini kuwa rufaa yao waliyowasilisha mahakamani itafaulu ili kulinda haki ya maisha, lakini kwa wadau wa afya ya uzazi, hii itavunja hatua zilizoafikiwa katika swala ambalo bado ni donda ndugu nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.